Duniani hauwezi kuwaingilia wake 70,000 hapa hata mara moja kwa nguvu hizi za duniani. Kwa hivyo atafanyaje? Yaani Mwenyezi Mungu anamuumbia kila mwanaume atakayeingia peponi, Mwenyezi Mungu atamuumbia miatakuwa. Mwenyezi Mungu anamuumbia nguvu 100 kwa kila siku. Mtume sallam anasema, hadithi hiyo inasema kila siku mwanaume wa peponi atawaingilia wake 100. Ana pawa na nguvu ya kuwaingilia wake 100, na kweli atawaingilia wake 100. Mwanamke wa nini? Mwanaume wa duniani. Yaani mwanaume wa peponi kila siku atawaingilia wake ngapi? 100. Hapa duniani hakuna mwanaume anaweza kuingilia duniani hapa kwa nguvu tulizopewa za duniani hizi. Yaani hatuna uwezo wa kuwaingilia wake 100 kwa siku moja. Hata hao wawili ngumu, hao watatu ngumu, wengine wana maradhi ya ngiri kabisa, wana maradhi nini ya ngiri. Peponi hakuna maradhi ya ngiri, eh? Kila mwanaume anaombiwa nguvu 100, anawaingilia wake ngapi? Anawaingilia wake 100 kila siku, na ndio wanawake wamefanywa ni wengi peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio starehe kubwa ameiweka ya peponi wanawake, na ndio maana wanawake wanakuwa wengi. Wanawake wanaoingia peponi sisi wanatuzidi, wanaume sisi tunakuwa wachache, sisi wachache. Sasa namueleza huyu nani huyu lofa wa peponi. Nieleze lofa wa peponi anaozesha wake wangapi? Tumeeleza mcha Mungu wa hali ya chini, yani wake anaozeshwa, tumeshaeleza. Haya, lofa. Na huyu lofa sifa yake unaijua? Maana tutamalizia mada yetu, hataki tuendeshe iwe ndefu sana, ni ya wanawake. Mada yetu inahusu nini? Wanawake. Kabla sijaingia kumwelezea lofa, kwanza ninasema kwamba wanawake wafurahi, wanawake wajijue thamani yao, kwamba wao ndio wengi wanaingia peponi kuwazidi wanaume. Nimesema kama mfano kama wanaume wataingia peponi bilioni 1, wanawake wataingia peponi bilioni 2 na zaidi. Kwa hivyo wanatuzidi mara mbili. Kwa hivyo tunatangaza, kabla sijamalizia hadithi ya mwisho, nasema wanawake ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa riziki hapa duniani ya kuolewa, wanajitahidi kutafuta mchumba, lakini wachumba leo hawana, hawaji wachumba kuwachumbia. Wachumba wengi kazi yao wanataka kuzini, lakini kufunga ndoa hawataki. Sasa mwanamke mwingine anaishi mpaka anafariki dunia hajapata mume wa kumuoa. Kwa hivyo namuhusia huyu mwanamke ambaye amekosa, Mungu amemnyima riziki ya kupata mume duniani, kwa hivyo akaishi mpaka anafariki hajaolewa, ajue mtihani huu Mwenyezi Mungu aliyompa wa kumnyima mume duniani, basi amche Mwenyezi Mungu, peponi lazima aolewe. Asubiri, lakini peponi lazima asubiri kwa kumcha Mungu, basi peponi lazima aolewe, kwa sababu hadithi tuliyoitoa nasema wama fil jannati a'zab a'zabu man la zawjata lahu, peponi hakuna mwanaume yoyote ambaye atakuwa hana mke. Sasa wanaume wote watakaoingia peponi lazima waozeshwe wake wa duniani wawili. Kwa hivyo huyu mke ambaye Mungu hakumpatia riziki ya mume duniani, alikuwa anatafuta apate riziki, lakini wanaume hata hawaji kumchumbia mpaka anafariki. Basi amsubiri Mwenyezi Mungu, asubiri, asubiri kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamuozesha akhera mume aliyokuwa bora kuliko mume wa duniani, kwa sababu sisi tukiingia peponi tunaumbwa kwa madini. Hata sisi wanaume, sio wanawake kwamba ndio wataumbwa kwa madini ya lulu na yakuti na marjani, na sisi wanaume tutaumbwa Kwa madini ya lulu na yakut na marijani, tutakuwa wazuri sana kama unavyoona umbo la Mtume Yusuf. Mtume Yusuf alikuwa mzuri hadi wanawake wa Misri kila mwanamke alitaka afanye mapenzi na yeye. Basi tutakapoingia peponi sisi wanaume tutaumbwa umbo zuri, tutakuwa wazuri kuliko Mtume Yusuf ambaye huyo Mtume Yusuf wanawake wa Misri wote waliomuona walitaka wafanye mapenzi na yeye, hadi na Mtume Yusuf akaomba Mungu amuingize jela ili aepukane na vitimbi, aepukane na ubaya wa hao wanawake ambao wanataka wafanye mapenzi na yeye. Unaona? Sasa angalia wanaume wa duniani wataumbwa umbo zuri kuliko umbo la Mtume Yusufu ambaye wanaume wote, wanawake wote wamegombania, wanataka wafanye mapenzi naye. Hata ajue kwamba huyu mwanamke ambaye hajaolewa duniani, akhera atapata mume mzuri ambaye ameumbwa kwa madini ya lulu na yakoti na marijani. Sisi hapa duniani tumeumbwa kwa maji ya manii, lakini tukiingizwa peponi tunaumbwa kwa madini matukufu ya lulu na yakuti na marjani. Kwa hivyo kila mwanamke ambaye amekosa mume mchumba wa kumchumbia asifanye maasi, asubiri, asubiri kwa kumcha Mwenyezi Mungu, alafu ataingia, akiingia peponi lazima ataolewa. Tena ataolewa na mume aliyokuwa mzuri, mume atakayempenda mwenyewe. Kwa hivyo asubiri, Mwenyezi Mungu atampa riziki hiyo ya kuolewa katika pepo ambayo iko siku ya Kiyama, yani pepo kubwa ya siku ya Kiyama. Tunamzungumzia huyu sasa lofa wa peponi. Mungu anamwozesha watu wangapi? Wake wawili wa duniani ataozeshwa. Na huyu sifa ya lofa wa peponi sifa yake ikoje? Ambapo tutamalizia mawaidha yetu kwa kumzungumzia lofa wa peponi. Lofa wa peponi sifa yake ni ipi? Kwanza tunasema lofa wa peponi sifa yake ni kwamba ametolewa, ni Muislamu jina ambaye ametolewa katika moto wa Jahannam kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Sio mtume kwamba yeye kamwombea. Mtume yeye anawaombea wale Waislamu wametenda wema mdogo unaolingana na punje ya khardal au unaolingana na uzito wa mdudu chungu. Anapangiwa mtume kuwaombea na kuwatoa. Sasa huyu lofa hajatolewa na nani? Na mtume. Atatolewa na Mwenyezi Mungu. Kama tulivyosema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kuliko wenye huruma wote, kuliko huruma za mtume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawatoa Waislamu majina katika moto, anawaingiza katika pepo. Waislamu majina hawana wema wowote waliotenda. Akishawatoa wale Waislamu majina katika moto, atawaingiza, atawatupia kwenye mto wa maji ya uhai. Wakishaoga pale, atakuwepo na ule Muislamu sasa, Muislamu wa mwisho, yani Muislamu wa mwisho kutolewa nini katika moto. Watatolewa katika moto, alafu wanatupiwa katika mto wa maji ya uhai. Wakioga katika yale maji ya uhai, basi kwa sababu watatoka katika moto, wamekuwa ni mkaa wa moto, wanatoka hali ya kuwa ni mkaa wa moto. Sasa wakishaoga yale maji ya uhai, basi ile miili yao itarudi katika miili ya kibinadamu. Alafu Mungu tena pale katika mto wa uhai atawaumba umbo, anabadilisha maumbo yao ya duniani, kwa sababu maumbo yao ya duniani wameumbwa kutokana na nini? Na maji ya manii. Sasa atawaumba tena pale katika mto wa uhai, wakioga pale, anawaumba kwa madini matukufu ya lulu na yakut na marjani. Wakitoka katika ule mto, hata huyu lofa hapana, huyu lofa bado hajaingia. Yaani wakitoka katika ule mto wa uhai, basi watakuwa wazuri sana kama lulu. Kama nini? Lulu. Tunamwelezea lulu, Muislamu wa mwisho kutolewa katika nini? Moto wa Jahannam, ambaye tunamuita huyu ni Muislamu jina, na huyu tutamuita ndiye lofa wa peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba neema 100.
Neema moja ndiyo ameisambaza hapa duniani, neema 99 ziko peponi sasa hivi, na siku ya Kiyama itakapobomolewa dunia hii neema moja, hii neema ya duniani moja itahamishiwa katika pepo kubwa ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo siku ya Kiyama pepo kubwa itakuwa na neema 100, kwa sababu hii neema ya duniani hii inahamishiwa katika pepo kubwa ya siku ya Kiyama. Sasa neema moja hii ndio kila kitu, ndio chakula unakula wewe, magari, dhahabu, pesa, yote ni neema moja. Sasa mtu leo anashughulika usiku na mchana kuitafuta dunia, badala ya kuitafuta akhera anatafuta neema hii moja tu. Unaacha kutafuta neema 100, unatafuta neema moja. Usiku na mchana mtu hata kuswali haswali, yuko kwenye daladala anaendesha daladala, swala zote zinampita, anatafuta dunia, dunia ambayo ni neema moja, anaacha kutafuta neema 100. Kuswali ndio ukiswali swala tano ndio unatafuta neema 100. Sasa neema moja na neema 100 ni nyingi, zilizokuwa nyingi nzipi? Si neema 100? Sasa kwa nini wewe utafute usiku na mchana neema moja, uache kutafuta neema 100? Ukiswali swala tano, ukifunga Ramadhani, ndio unatafuta nini? Neema 100. Siku ya Kiyama itakuwa 100. Sasa hivi ni 99, kwa sababu neema moja iko hapa duniani ndio tunatumia. Tunaeleza Muislamu wa mwisho kutolewa katika moto wa Jahannam, ambaye ndio lofa wa peponi. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na hadithi hii muttafaqun alayhi, hii haina tatizo, ni muttafaq, ameipokea Imamu Bukhari na Muslim. Naam, iko katika daraja ya juu katika usahihi. Usije ukafikiri hii hadithi dhaifu. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la a'lam akhira ahli nnari khurujan minha au akhira ahli ljannati dukhulan liljanna. Mtume anasema hakika mimi ninamjua mtu wa mwisho katika watu wa motoni kutoka katika moto na kuingia peponi. Huyo ndio lofa huyo, Mtume anamjua. Au akhira ahli ljanna, au mtu wa mwisho katika watu wa peponi kuingia peponi, huyo ndio lofa. Anasema rajulun yakhruju minan nari habwa, huyu ni mtu ambaye atatoka katika moto hali ya kuwa anatambaa, yani ameungua sana mpaka hata hawezi kutembea vizuri, anatembea kama kitoto kidogo, anatambaa. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lahu, fayaqulu Allahu azza wa jalla lahu, Mwenyezi Mungu aliyetukuka atamwambia idhhab fadkhul janna, ewe mja wangu nenda uingie peponi. Fayatiha, basi atakwenda katika pepo. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a. Sasa katikati ya njia, wakati anapokwenda peponi, atapitiwa na mawazo kwamba pepo imejaa, watu wameingia peponi muda mrefu, mimi ndiyo mtu wa mwisho kuingizwa peponi, kweli nitakuta nafasi? Atasema hakuna nafasi. Fayarjiu, atarejea, atamwambia ya Rabbi wajadtuha mal'a, atasema ewe Mola wangu, nimeikuta pepo imejaa, unaniambia niingie peponi wakati pepo imeshajaa. Mwenyezi Mungu mara ya pili atamwambia ya abdi idhhab fadkhulil janna, ewe mja wangu nenda uingie peponi. Fayatiha fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, basi atakwenda katika pepo, katikati ya njia atapitiwa na mawazo kwamba pepo imejaa, hakuna nafasi. Fayarjiu, atarejea. Fayaqulu, atasema ya rabbi wajadtuha mala, atasema tena ewe Mola wangu, nimeikuta pepo imejaa, unaniambia ati niende peponi, hakuna nafasi, watu wameingia peponi muda mrefu, mimi ndio mtu wa mwisho, kweli nitapata nafasi? Kweli hakuna nafasi. Anaambia Mungu, nimekuta imejaa. Mwenyezi Mungu anamwambia mara tatu, anamwambia mara ya tatu, Ya abdi, ewe mja wangu, idhhab fadkhulil janna, nenda uingie peponi, fa inna laka mithla dunya wa ashrata amthaliha. Ewe mja wangu, nenda uingie peponi, hakika nimekuandalia pepo mfano wa dunia na vilivyomo mara 10. Mungu ni tajiri. Mungu hawezi kukosa nafasi ya kukuweka wewe lofa wa peponi. Mungu ni tajiri wa matajiri. Mungu anamwambia nimekuandalia pepo mfano wa dunia na vilivyomo mara 10. Hata tajiri mkubwa kuwashinda matajiri wote duniani hamzidi huyu lofa. Lofa wa peponi hamzidi. Lofa amepewa utajiri zaidi ya tajiri mkubwa kuwashinda matajiri wote wa duniani. We amepewa lofa, unaona anapewa pepo mfano wa dunia na vilivyomo mara 10. Huyu tajiri wa duniani atamfikia? Hamfikii. Lofa tu hamfikii. Je, yule Mtume Muhammad atapewa kiasi gani? Sayyidina Abubakar Siddiq ambaye anawekwa katika pepo ya Firdaus atapewa kiasi gani ikiwa huyu lofa anapewa pepo mfano wa dunia na vilivyomo mara 10? Huyu ni lofa. Naam. Sasa Mungu akimwambia huyu lofa kwamba amemwandalia